Yale anayonuia kuyafanya kuwafanyia watu wangu yatamtumbukia nyongo, Lonare alitamka kwa kucheka. Kumbuka, kijapo kiburi ndipo ijapo aibu ndugu. Fahamu pia kwamba mtu hujisifu anapovua libasi za kivita baada ya kushinda vita, si kujisifu anapovaa ili kumkabili adui, Mangwasha aliasa. Mimi sijigambi ati kwa kuwa nitashinda vita, lakini fahamu kwamba lugha ya vitisho ni silaha kubwa ya wanasiasa kwa wapinzani wao. Lugha kama hiyo huweza kuangusha majabali na vigogo wa kisiasa, Lonare alieleza. Basi shirikiana na wenzio mfanye halahala, maana hatuna usalama tena. Hasidi yule hatakosa kufanya lolote, ili mradi aweke vibaraka wake matango na salie uongozini. Kumbuka vitimbi alivyowahi kukufanyia wakati wa uchaguzi uliopita, huenda anakupangia maovu zaidi. Mangwasha alitamka kwa sauti kubwa. Chunga ulimi wako, kuta zina masikio dada, alionya Lonare. Pole kaka, lakini huu ni ubaguzi na ukatili wa hali ya juu, Mangwasha alitamka kwa fadhaiko. Wawili hao waliagana. Mangwasha alijawa na wasiwasi iwapo Lonare angetimbua mipango ya mahasidi wake. Alipowasili nyumbani siku hiyo, aliwakuta wanawe wamesharudi kutoka shuleni. Aliwatayarishia chai. Baadaye aliketi nao ili awasaidie kufanya kazi walizopewa na walimu. Baada ya kula chajio, watoto walikwenda kulala. Mangwasha alikaa sebuleni mwake akiwaza mahali ambapo angepata pesa za kuwanunulia wanawe sare mpya za shule. Walimu wao waliwaambia juma lijalo wasirudi shuleni kama hawana sare mpya. Sasa atoe wapi pesa? Alijua tatizo lake alikuwa na dawa wala kafara. Ulitima ulikuwa unabisha hodi taratibu. Uchechefu wa pesa uliomfika ni yeye tu aliyejua. Mangwasha hakutaka kumwonyesha yeyote kwamba ana uhitaji. Rafikiye Mbuguru katu hakujua matatizo yaliyokuwa yakimsibu. Alihiari kukopa vitu dukani kuliko kumwomba mtu kitu chochote. Alifahamu kuwa vitu vyovyote alivyokopa angelipa, vya kupewa hakuwa na haja navyo. Mangwasha alifahamu pia kwamba walimu hao hawana makosa. Watoto walihitaji sare mpya. Zile walizovaa zilikuwa zimechakaa sana. Suruali ya Sayore ilikuwa na viraka kadha kwenye sehemu ya makalio, shati liliruka mgongoni na vifungo kadha vilikuwa vimepotea. Rinda la Kajewa lilikuwa limeraruka raruraru. Alijisitiri kwa kuvaa sweta ambayo pia ilikuwa haina vifungo. Mikoba yao ya vitabu iling'ong'a na kudondosha vilivyokuwa ndani kila mara. Iliwabidi waishike vizuri ili vitabu visipotee walipokuwa wakienda na kutoka shuleni. Ghafla Mangwasha aliinuka akaingia chumbani mwake. Huko alipindua kila kitu akitafuta angalau noti aliyoficha mahali. Alichakura ndani ya vipochi na mabega na mabegi, akafungua masanduku na kuchakura huku akivitoa vilivyositiriwa humo. Hakupata kitu. Alikumbuka kuna mikoba miwili aliyoitundika humo chumbani na ambayo haitumii. Alikimbilia na kuzidi kuchakura, lakini wapi? Mchakuro huo ulipokamilika, alishusha pumzi na kusema, pesa zimeamua kuniambaa kama muuaji, hata dhumni hamna. Haya, tokomeeni basi, labda mmeagana na mlima kujificha nyote mafichoni. Alisonya na kurejea tena sebuleni. Mangwasha hakutaka kumkopa yeyote pesa. Alijua mwisho wa mwezi haukuwa mbali. Alishangaa kwa nini kila mara vitu huisha nyumbani mwake ifikapo tarehe kama hizi. Chumvi huisha, mafuta ya kupikia nayo huamua kuisha, sukari pamoja na vyote vya muhimu huadimika wakati huu. Aliamua kesho angeenda kumwona mwalimu mkuu, angalau amvumilie hadi mwisho wa mwezi. Alipokuwa akiwazia haya, alisikia mlango unabishwa. Nani kanijia saa hizi jamani? Wakati kama huu watu wanapaswa kuwa majumbani mwao, alisema kwa sauti ya chini. Alinyanyuka na kufungua mlango kidogo, angezirai kwa yale aliyaona. Alijaribu kuufunga mlango lakini alichelewa, kwani mtu huyo aliusukuma akaingia ndani kwa kishindo. Ala, anaingiaje kwa pupa namna hii?
Kwani hapa ni kwako? Mangwasha alitamka kwa mshangao akiwa ameshikilia simu yake ya mkononi. Unataka kuwaita polisi? He? He? Sagilu alicheka kwa bezo. Waite. Unadhani mapenzi yanaogopa polisi? Wapigie simu waje. Hii hapa simu, kwani naona hiyo yako haina credit. Alimnyoshea rununu yake. Mangwasha alisalia kumkazia macho tu kama aliyeona kizuu. Sagilu alijipweteka akitini, utadhani yuko kwake. Mangwasha hakuamini macho yake. Sagilu alimtazama kwa muda huku akitia anga usoni, kisha alitoa kicheko kirefu na kusema, ah, usifadhaike hivyo. Wajua watu husema kwamba kicheko ni tabasamu lililopasuka, hivyo usinilaumu. Ninaomba nawe pia utabasamu. Ukiwa na tabasamu utapata chochote na kwenda popote utakapo duniani. Usizeeshe uso wako kwa kununa, utatoa makunyanzi ungali mdogo. Mangwasha alisimama pale kama aliyenyang'anywa ulimi. Sasa alimwona Sagilu kama jitu lililomkosesha matumaini ya kuishi. Mbele yake aliona jinyama lililopania kumwangamiza na familia yake. Kwa nini mzee huyu aendelee kumwandama hata baada ya kumtorosha mumewe, hata baada ya yeye kumwambia hamtaki? Alijiuliza maswali. Alijiuliza maswali ambayo angemuuliza hasidi wake huyo ili kupata majibu. Mbona amekonda sana siku hizi? Matatizo mbona umekonda sana siku hizi? Matatizo unayo mengi, hata kama hutaki kusema. Yote yameandikwa usoni. Macho yako madogo yaliyokuwa maangavu ya kutamanisha kila mtu, sasa yamefifia ndani kwenye vishimo vikavu. Uso uliokuwa na tabasamu la kumfanya mtu akungwae, sasa unatangaza madhira matupu. Tafadhali mzee Sagilu, toka uende, Mangwasha alisema kwa unyenyekevu. Hakutaka kuzua rabsha mwake nyumbani na kuwaamsha wanawe waliolala. Yanauma siyo? Ukweli mchungu bibie, nimekuja kukujulia hali tu na kukupa bahasha hii, Sagilu alisema na kumnyoshea mkono ambao ulishika bahasha ndogo nyeupe. Mangwasha aliichungulia macho, lakini hakuichukua. Baada yake alifungua mlango na kumwashiria atoke. Ala, hutaki hata kujua ni nini kilicho ndani? Hata kama umekasirika, mie sijali. Penye penzi matusi hayaumi, Sagilu alitamka na kuiweka bahasha hiyo mezani. Alipojaribu kutoka, Mangwasha alichukua na kumrushia. Ilipotupika, noti mpya za shilingi 1,000 zilitoka zikapeperushwa na upepo huko nje. Okota milungula yako, endelea kumtowesha asikumbuke kwake, lakini hunipati ng'o, Mangwasha alitamwambia na kukomelea mlango. Huko nje alimsikia Sagilu akisema kwa sauti, mimi Sagilu sijakataliwa na mwanamke yeyote, wewe hunishindi. Baada ya tukio hili, Mangwasha alifululiza hadi kitandani mwake. Huko alijifunika shuka gubigubi akalia hadi usingizi kumtwaa. Akiwa usingizini, aliota ndoto ya kutisha sana. Aliota anafukuzwa na jinyama kubwa sana, jinyama lililokuwa jeusi limeota nywele ndefu hadi usoni. Lilitoa sauti kama radi. Kila lilipofunua kinywa kutoa sauti, machonge makubwa ya meno yalionekana. Ulimi wake mrefu na mwekundu ulishuka hadi kidevuni. Macho yake ya kutisha yalimtazama Mangwasha kwa ghadhabu. Mangwasha alitundika guu begani, akakimbia kwa kadri miguu yake ilivyomwezesha, lakini mkimbio huo ulitatizwa na nguvu asiyoielewa. Kila alipojaribu kukimbia alijikwaa na kuanguka. Alipotazama nyuma, aliona jinyama hilo pia likijikwaa na kuanguka. Mwendo ukawa huu kwa kujikwaa na kuanguka hadi Mangwasha akakabiliwa na moto mkubwa mbele yake. Moto ulitoa miale mikali sana, ulikuwa ukiteketeza kila kilichokuwa mbele yake. Ulikuwa ukimkaribia Mangwasha kwa kasi mno. Ajabu ni kwamba moto huo uliwaka, lakini haukukuwa na dalili ya moshi. Mangwasha alishangaa, kuna moto unawaka bila moshi? Alipotazama nyuma, jinyama hilo lilikuwa linamjia kwa kasi zaidi.